Sawa, nimepokea maswali hapa. Swali la kwanza linasema, je, unawezaje kupata sasa mentor kwa maono yako? Ni kweli unawezaje kupata? Lakini niunganishe na swali la pili, anasema kama una ndoto unaifanya kwa muda mrefu na kila ukifanya unafeli, kwa mara nyingine, je, unaweza kuibadilisha?
Njia ya kutafuta mentor ni mchakato kidogo, si jambo rahisi kama watu wanavyofikiri kwamba leo hii unaamka asubuhi unamfuata mtu fulani unamwambia nataka uwe mentor wangu. It doesn't work that way, kwa sababu mentorship ni uhusiano, ni urafiki. Lazima urafiki ujengeke ndio muanze kufundishana. Njia ambayo inaweza kukusaidia, unaweza ukaanza kwa kumuuliza maswali yule mtu. Unaenda na maswali yako, unamuuliza yale maswali. Akikujibu yale maswali, wewe utakuwa umepata kitu kutokea kwake. Sio lazima uformalize. Vijana wengi au sisi tulio wengi wetu tunataka tufanye rasmi. Na watu wanaogopa mzigo. Ukimwambia mtu nataka mimi niwe, wewe uwe mnasihi wangu. Unasihi sio kama ualimu, unaenda mbele zaidi ya ualimu. Maana kwamba mnapanga muda mkutane. Maana kwamba anakupa kazi ufuatilie. Anakupa majukumu ufanye. Hakuna mtu ambaye anataka mzigo kirahisi rahisi namna ile. Lakini unaweza kuwa mwerevu kama kijana, ukamwendea na maswali akakujibu yale maswali. Lakini pia unaweza kumwambia, je, kuna jambo naweza kukusaidia? Kila mtu anahitaji msaada. Kwa mfano ukimwangalia labda kama ni mchungaji au ukimwangalia mtu fulani, unaangalia mimi ninaweza kuwa ni msaada kwake kwa namna gani. Ukishaenda ukaona uhitaji, enda kama unatatua lile tatizo alilokuwa nalo. Kwanza atashangaa kwamba bwana mdogo, alafu unamwambia what can I help you? Naweza nikakusaidia kwa namna gani? Sasa mkishaanza kujenga ule urafiki, ukaribu, mentorship itatokea automatically. Tofauti ni kwamba siku hizi watu wanaenda direct, I want you to be my mentor. It doesn't happen that way. Mwingine atakwambia I don't have time. Lakini don't formalize in the beginning. Just go with questions and ask them what you can do for them. Hiyo itakuwa na njia ya kusaidia kupata mentor.